Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kutoka 12:23. Kitabu chako ukurasa wa 3 wa 4. Nasema kwa kuwa Bwana atapita ili awapige hao wa Misri, hapa atakapoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile mimo miwili, Bwana atapita juu ya mlango, wala hatamwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu, aingie nyumbani mwenu, aingie nyumbani mwenu. Sikiliza haya maneno. Bwana hatamwacha mwenye kuharibu korona aingie nyumbani mwenu. Nasema hataingia, nasema asiingie. Na wewe lazima uelewe, kwa sababu damu ya Yesu iko juu yako, yule aharibuye hataingia. Hata kama watu wanatangaza kwamba anaingia, wewe sema hataingia. Hata kama anapiga hodi mlangoni, mwambie hutaingia. Hata kama una dalili dalili, mwambie sitakufa bali nitaishi. Mauti ina masikio. Mauti ni roho inasikia. Magonjwa ni roho yanasikia. Ndiyo maana tunayakemea yanatii. Na Bwana anasema lazima tumwambie magonjwa, tumwambie mauti, tumwambie roho ya kuharibu, usiingie nyumbani mwangu, usiingie kwa watoto wangu, usiingie kwa mke wangu, usiingie kwa mme wangu. Mwambie asiingie. Sema korona, usiingie kwangu, wala kwa watoto wangu, wala kwa taifa langu, wala kwa familia yangu. We korona, we korona, we mauti, we kifo, hutaingia kwa damu ya Yesu na kuzuia. Makofi ya shangwe na vigeregere. Maana yake ni nini? Huyu aharibuye alikuwa anakuja kila nyumba. Wamisri walifiwa kila mtu mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu mpaka mnyama. Nchi nzima watu walizika, kila nyumba ilikuwa na msiba. Wakati nyumba hii inapiga kelele imefiwa, nyumba ya pili inapiga kelele, nyumba ya tatu inapiga kelele, hakuna cha jirani, kila mtu kafiwa. Maana yake siku hiyo kila mtu alijililia. Sielewi makaburi yalichimbwaje, lakini ilikuwa ni msiba mkubwa juu ya taifa la Misri. Lakini Bwana alijisazia watu wake, wana wa Israeli hawakupatwa na mauti. Na wewe ni Mwebrania kweli kweli. Baraka ya Ibrahimu iwe juu yako, baraka ya uzima iwe juu yako. Yesu amemuharibu mwenye nguvu ya kuharibu, wewe usiharibike. Ninaamini inatosha kwako. Sema amina kwa jina la Yesu. Ukilielewa hili, unatembea bila wasiwasi, utaishi bila wasiwasi, kwa sababu aliyekuja kuharibu yeye ameharibiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.